ZumaridiNews TV.
Amina, haleluya. Baba yetu anasema hivi, tembeeni vifua mbele, mna jemedari. Tuna jemedari wetu sisi. Huyo ndio akumwangalia huyo, lakini hapa tulikokaa wote ni level hii. Ni level hii. Hakuna cha kusema Mama Zipola na mwili huu labda yeye ndio. Hakuna. Wote level moja. Amina, haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Baba tupendane. Tumtii Mfalme Zumaridi. Yale anayoyataka tumheshimu. Yaani tumheshimu Masihi wetu. Tuangalie jinsi anavyopambana. Anatupambania sisi. Ana upendo na sisi. Anatupigania kanisa. Pata nani sasa? Wa hivyo nani? Wa hivyo yupo? Amina, haleluya kanisa. Yaani tumshikeni hasa Mfalme Zumaridi. Asiwepo hapa wa kudondoka. Wewe ukiona kwamba unasuasua, hebu itaneni hata watu wawili watatu, toa shida yako kwa watu, tusaidianeni tu mtu kama mfalme anatusaidia sisi, anatununulia vitu vya gharama, kwa nini sisi humu kanisani tusisaidiane? Amina, haleluya. Ukiona mwenzako amepungukiwa kitu mpe, alafu ukimpa usiseme kwa mtu. Amina, haleluya. Huu mkono ukitoa huu hautakiwi kujua umetoa nini. Amina, haleluya. Amina, haleluya kanisa. Mnaonaga Masihi anavyosema watoto wangu nawapenda kutoka rohoni. Amina, haleluya. Hakika mfalme anatupenda. Yaani anatupenda watoto wake. Yaani jinsi akisimama hapa akiwa anahubiri hapa, anatamani asitoke kwa hamasa ya watoto wake. Sasa wengine tuliobaki tuna chembe chembe, tuongoongo, tu chafu chafu, hebu tuuvue. Amina, haleluya. Ili siku moja tukitwaliwa mwili tukasifu na nini? Amina, haleluya. Amina, haleluya, tumshangae. Amina, haleluya. Tumshangilie Mfalme Zumaridi.
Zumaridi alipanda. Alipanda watumishi wa Mungu. Kuna maana mzee wa kanisa, mchungaji ameongea mambo ya msingi sana kwamba usiogope. Amina. Kwamba atakaye nena ndani mwako sio wewe, bali ni yeye Mfalme Zumaridi ataketi na atazungumza. Kama wale waliozungumza Jumatano waliwezeshwa na Zumaridi, na wewe ukisimama hapa Zumaridi atakuongoza, atakuwezesha. Kwa maana tuonyeshe tu ushirikiano, na tena tuitamani kabisa hii siku ambayo tumepewa na Mfalme Zumaridi, na tuiombee kwamba kama yeye ameitoa, anataka kujifinyanga ndani mwetu ili azilishe uungu wake ndani mwetu kabla tujaenda mataifani. Kama watoto waliweza, walishika maiki Jumapili hapa, utashindwa. Kama alivyoongea mtumishi hapa kwamba usihofu, kwamba uwe na amani, kwamba usihofu, kwamba atendaye kazi ndani mwetu ni Mfalme Zumaridi anayesema na wewe kwenye maono. Kama waga anakufuata usiku umelala, anazungumza na wewe kwenye usingizi, atakuja azungumze hapa akiwa ameuvaa mwili wako, Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Na wala usiwe na shaka. Piga nderemo na vigelegele hapo ulipo. Shangilia Zumaridi mamlaka Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Tukae, nitembee kidogo, alafu tuendelee na maombi. Nisamee mtumishi wa Mungu, nimekutoa mapema kwenye mic.
Nataka nilishe kondoo wangu kidogo. Apewe sifa mtawala Mungu chini ya jua. Amen. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema ya upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu na mbele za Mungu. Sijasimama hapa kwa akili zangu za kibinadamu na matakwa yangu mwenyewe, isipokuwa nimesimama kwa neema na rehema za Mungu pekee. Si kwa ujanja wangu, si kwa matakwa yangu, ni kwa uweza na nguvu za Mungu aliyeshuka duniani na kukaa ndani ya mwili huu. Hivyo jioni ya leo nina kila sababu ya kumtukuza Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Naamini sasa mbingu ziko wazi, zinasubiri maombi. Watakatifu wako hapa, malaika, makerubi, mafelasi wako hapa kwa habari ya maombi ya ukombozi. Say amen, Bwana Mfalme. Say amen, kanisa. Naona una amani sana. Naona Jumatano ambaye hakuwepo hapa anatuonea uwivu. Mkome. Kwa mnaanza kuja kwenye ibada, mkome. Mmepitwa na Mungu anakuja kwa wachache hawa wadogo, anakuja na kaa pale. Hapo anafanya jambo kwa wadogo ambao mkuja sasa mtalijua jiji la Mwanza na vitongoji vyake. Tulikula utamu. Watu walishika maiki. Nikimwangalia mtu Yesu alikuwa ameshika maiki namna hii. Akapiga namna hii. Anatema. Wewe. Say amen. Anatema. Unafikiri sio yeye aliye hapo. Nawaambiaga wa kwanza anakuwa wa nini? Wa mwisho anakuwa wa nini? Sasa angalia sana usio wa mwisho. Bora wote tuwe wa kwanza. Wote wangapi? Wote tuwe wa kwanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Usiangalie bode. Usiangalie bode, bode ile. Bode inakudanganya. Bode muongo. Tazama roho ya mwanadamu inatema nini? Maana ilikuwa sambamba na mfalme Zumaridi. Wakati anakemea, ile roho ilikubali na kutii, ikanyenyekea ikashuka. Lakini anayeshuka kibinadamu hakiwa amesimama, huyo hana kitu mwanangu. Huyo ni jani, huyo hana kitu, kwa sababu katika ulimwengu amesimama. Hakimbia baba kimwili yuko hivi, kiroho na ngumi. Na kati kwenye roho ndio Mungu amekaa. Kwenye roho ndio mamlaka imekaa. Kwenye roho ndio baraka zimekaa. Kumbe wote tunapaswa tushuke wote kiroho mpaka kimwili. Shuka chini ili Mungu akuinue. Sema mimi na Bwana Mfalme Zumaridi. Wa kwanza anakuwa, wa mwisho anakuwa, lakini nataka wote tuwe wa kwanza. Yaani wote tuwe wa kwanza. Hiyo neno kama wa kwanza alikuwa wa mwisho tujifunze hapa. Wote tuwe wa kwanza katika ufalme. Say amen, hallelujah. Anashika mic wa mwisho, aliyekuwa afahamiki, aliyekuwa ajulikani, aliyekaa aliyekuwa hata haonekani ndani ya kanisa kama yeye yumo mtu. Unaweza toka mpita hata tukuze mfalme usimpe. Lakini kumbe Mungu amekaa. Mfalme amekaa. Usimdharau mwenzio. Umeelewa? Tembea kwa kumheshimu mwenzio. Wewe ukajua Mungu kapanda nini ndani ya mtu huyo. Hata mimi nilikuwa wa mwisho. Tena mshikamkia. Tasi kujulikana kama mimi ni wa kwanza. Nami nitembelea chini kwa chini, underground. Lakini kumbe ni wa kwanza. Haile mfalme sema hivi. Jumatano nililia.
Nilisema kwamba hakika Mungu niko mbali. Mimi nakuangalia wewe, hapa najijua mimi kwamba niko wapi katika ulimwengu wa roho. Kwa kukuangalia wewe kwamba wewe umefikia hatua gani katika roho, maana wewe unatoa kwangu. Kwa hiyo nilikuona umepanda na mimi niko juu ya mawingu zaidi. Wewe mtazame huyu ndio nijijue niko wapi. Nikasema kumbe niko mbali Zumaridi. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Haleluya kanisa. Haleluya Bwana mfalme Zumaridi. Songa mbele. Ukiambia njoo chukua mkono, nafikiri napaka maji ya kunywa au strungi. Ijia mkono, ndio zawadi hiyo sasa ambayo mnaishuhudia. Ijia njoo hivi. Njoo pokea nguvu. Unachukua mkono weka hapa. Ijia hiki unakimbia unakuja. Unaona sasa kama unabebaga umeona mafuta. Mafuta yanavyomwagika umeona. Kila mtu ana kitu hapa. Hakuna mtu asiye nacho. Labda ukifikia wewe kwa uzinzi wako, ukifikia wewe kwa uongo wako, ukifikia wewe kwa wizi wako, ukifikia wewe kwa utapeli wako, ila kila mmoja nimemgawia. Wala sina upendeleo mimi, nimegawa kulingana na mwanadamu jinsi roho yake ilivyo wazi kwangu, nikampa. Sina upendeleo. Wala sina ibada nyingine ya pembeni kwamba sasa manabii mje sasa nyumbani, ibada ikiisha mkae. Niwape vitu hapo ambavyo sijavitoa ndani ya kanisa. Mimi siko hivyo. Niwape vitu vya siri siri, hata mitume niwape vitu vya siri siri ambavyo sijavisema. Navyovitoa kule na kuja kuvitoa na kwenu. Atukuze mfalme Zumaridi. Nikivitoa kule kama nimekaa na mitume au nimekaa na manabii, na hapa navileta tena. Tunavila wote. Maana wote tunataka tukachunge mataifa. Atukuze mfalme. Sasa hivi tangu Jumatano madhabahu hazipumui. Watu walikuwa waombi, sasa hivi ndio wanaanza kuomba. Baba, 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 nguvu za soda hizo. Baba, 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 baba nijaze. Hii baba. Ulikuwa wapi? Kwa mpaka umeona watu wamesimama kuomba na wewe ndio unaanza kuomba. Sasa uendelee. Sio tu ile nguvu ya soda afu unyamaze. Baba nijaze. Baba nijaze baba. Nitumie baba karama yangu. Karama kukumbuka kujua kama una karama. Kwa hiyo hukujua wewe kama ni mtumishi wa Mungu. Umekuja kujua baada ya kusimama watu hapa kuhubiri kwa utukufu mkubwa. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Unaona mtoto wa simba alivyohurumisha hapa. Ainuliwe mfalme. Tetea karama yako. Tetea talanta yako. Dunia ipo kwa ajili yako. Dunia ni yetu sisi wana wa mfalme, haina mwingine. Dunia imetusubiria sisi. Dunia imetusubiria nani? Sisi. Hakuna Mungu kwingine. Hakuna Mungu. Mungu amekuja kutawala dunia akiwa ndani ya Zumaridi, akiwa ndani ya yule aliyemwamini Zumaridi na kumpokea. Atukuze mfalme Zumaridi. Dunia haina sehemu ya kwenda, ni hapa kwenye kiganja cha mfalme Zumaridi. Kila mmoja atetee cha kwake. Kesho kesho utajua na wika, huna kitu. Huna kitu, simamaje sasa? Unaenda kumtembelea mama Aweso unakuta ana watu zaidi ya 50,000. Alafu una cha kuongea. Unaenda kumtembelea mtoto wa Simba ana watu 30,000. Wewe huna cha kuongea. Akamwambia mtumishi nipe mic. Labda unipe jaribu. Huna. Kwa hiyo wakati mlikula wote ulifanya ujinga. Wakati mwenzako anakula ulizembea, ukaeleza dunia. Mwenzako anapakia, wewe unakula dunia mwanangu. Kwa hata kiroho, kama wewe ni mzembe wa kula, unaendeleza mambo ya kimwili ya kidunia, utakuwa na mtapiamlo katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe una mtapiamlo, utakwenda kumfundisha nani? Wakati una mtapiamlo katika ulimwengu wa roho, wewe ni soji, kwa sababu ndani roho akuongoza hayumo. Kipindi wanajaza wenzako roho, wewe ulishughulika mambo ya mwili. Mungu anakuambia achana na mambo ya mwili. Haya tajiseti tu, kula gombo, kula gombo la chuo, tuliza akili yako mbele za Mungu, tembea unatafakari, unapewa njia zote za utajiri. Huu ni utajiri. Mimi nakwambia utajiri. Au unafikiri kwamba Waliosimama hapa wote hapa Jumatano hapa, lakini masikini hao, kama watatunza karama zao ni mabilionea. Bilionea, mtu anayechezea karama huyo. Mimi kwanza nawaangalia watu wanaochezea karama zao. Yaani huyo ana laana za umasikini zinazomfuatilia, zinaiendea mpaka karama yake. Yaani maana shetani anajua. Na wakati unapanga, wakati wewe ni mjenzi. Alafu unapanga, unalipa kodi ya nyumba wakati wewe ni mjengaji. Kumbe ujengaji wako umekaa kwenye karama. Sasa na karama unaichezea. Na mpaka leo tangu umeanza kujenga na miaka 20 ukojenga miaka 20 unajenga nyumba za Wahindi, unajenga nyumba za matajiri, unajenga nyumba za wapi? Miaka 20 unajenga 20 na mpaka leo umepanga. Hata kama jenga bado hujaimaliza, imekaa kwenye leta miaka 6 na utaiuza. Unacheza wewe? Anywe mfalme. Mungu ametuletea baraka. Tumeletewa baraka isiyokauka, baraka isiyokoma. Kalama ni baraka isiyokoma. Kalama ni baraka isiyokauka. Nakwambia sasa, tumeletewa na Baba dhahabu, almasi, madini ya thamani katuletea. Lakini mtu na madini unayaachia wazi, vibaka unakuja unapitia, unabakia huna kitu katika ulimwengu wa roho. Baraka hili agano ukitathmini halipo duniani kote, halipo ulimwenguni kote. Tafuta mwamba kama mfalme Zumaridi, tafuta mwamba kama mwamba hayupo, halafu wewe umekaa kwa mwamba, mwamba uzaa mwamba. Atukuzwe mfalme. Mwamba uzaa mwamba, lakini wewe ukikataa mwamba itazaliwa panya nyeusi inauma na kupuliza ndani yako. Hata hiyo panya utampelekea panya Malawi, nani atakusikiliza? Utampelekea panya nani akusikilize wewe? Jamani, njooni tuombe, tuombe kwenye maombi ya ukombozi. Humo kwenye maombi vitu vinaingia vinadumbukia ndani yako. Njoo tuombe, tuombe maombi ya ukombozi wa dunia. Dunia ambayo tunaiombea ndiyo baadaye tunaiendea sisi wenyewe. Alafu unaziendea kuiombea, unategemea wale ambao unakwenda kuwafungua, ombea, kuwakalisha, watakujaje wakati hujawaombea? Wakati hujatengeneza njia ya kwenda uendako. Kama unakwenda duniani, lazima uiombee dunia, alafu Mungu akutengenezee njia, watu waje kwako umeshawaombea. So kuombea tu shida zako. Sema amina mwana mfalme. Kalama ni mtaji. Ndio maana ambiwa mtu mmoja alipewa talanta 5, mwingine 1, mwingine 2. Aliyepewa talanta 1 alifukia. Akama ni mpumbavu mjinga wewe. Yapo maandiko. Umepewa utajiri. Kalama ni utajiri. Talanta ni karama. Karama ni baraka. Karama ni utajiri. Karama ni nguvu. Karama ni mamlaka. Wengine kama za kichawi za kupaa angani. Lakini wewe unakuwa na kalama ya Mungu Baba aliyebarikiwa siku zote. Wewe unakaa na nguvu ya juu. Wewe ni maskini huo. Unabeba nguvu ya juu. Mungu ni mbarikiwa. Ukibeba nguvu umebarikiwa. Ukibeba nguvu ya Mungu wewe ni mbarikiwa. Maana uliyembeba yuko juu angani. Say amen. Say amen. Uliyembeba yuko hewani kule juu. Kule juu hakuna vigoda kule. Kule mbinguni hakuna wachawi, hakuna laana, hakuna magonjwa, hakuna mizimu. Alafu inashuka nguvu ya Mungu mbinguni inakuwa kwako. Alafu unasema wewe ni maskini. Inashuka nguvu ya juu.
Alafu inatua ndani yako. Kaa inakaa ndani yako. Wewe ni tajiri ila hujajielewa. Unaichezea kama wewe, nenda kalale. Huna maana mbele za Mungu. Huna maana. Huna maana mbele za Mungu. Tena ni taila, ngombaro. Ngombaro. Huna maana. Nguvu ya Mungu ni baraka. Ikikaa ndani ya mwanadamu, kwa nini unakuwa na majaribu unapokuwa na nguvu ya Mungu? Kama sio mafanikio mbele. Kwa nini ukibeba nguvu ya Mungu ndani yako kinachofuata ni majaribu? Kwa nini? Hata Yesu alivyoibeba ile nguvu ya Mungu ndani yake kilifuatia majaribu. Hata Paulo mtume alipokea nguvu ikakaa ndani yake kilifuatia majaribu. Sema amina Bwana Mfalme. Yalifuata majaribu, yakafuata mapito, kwa sababu umembeba Mungu anayebariki kuanzia chini mpaka juu. Sema amina Bwana Mfalme. Haleluya. Ndio maana unasongwa songwa na sukwa sukwa, kwa sababu shetani alikupa laana ya umaskini. Akikuona umebeba nguvu ya Mungu, ile ambayo umeshabarikiwa, anaanza kuitafuta kudondosha, kuacha kwenye maskini wako. Simama, usikubali. Songa mbele kwa sauti. Usikubali kubeba maskini. Kataa kwa jina la Mfalme Zumaridi. Usikubali. Wewe usifanane na mtu aliyebeba nguvu ya shetani. Mtu aliyebeba nguvu ya shetani ni mbaya. Anayebeba uchawi hana hata maisha, kwa sababu ya uchawi alionao. Kabeba ufalme wa giza. Ukikuta anapoishi ni majanga, kwa sababu ameibeba laana ndani yake. Say amen. Say amen. Umebeba nguvu ya Mungu. Umebeba kiumbe cha ajabu. Umebeba tikisiko la ulimwengu. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Umebeba kisiki cha mpingo. Umebeba mamlaka isiyokuwepo duniani. Imekaa ndani yako. Haleluya. Umebeba baraka isiyotikisika. Umebeba wimbi la baraka, wimbi la neema, wimbi la mafuta. Umebeba wimbi la mafuta, wimbi la nuru, wimbi la baraka. Oh, haleluya. Usicheze na baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu ikija ikifunguka kwako, inafunguka moja kwa moja. Itategemea na jinsi umetunzaje ile nguvu. Baraka inafunguka moja kwa moja. Umepewa kalama, hata maandiko yameandikwa. Mtu aliyebeba kalama usimcheze. Kalama ni kitu cha thamani kwa yeye aliye nacho, imeandikwa. Kalama ni kitu cha thamani kwa yeye anayejua kalama, anayejua kutunza kalama yake na kuikimbia dunia. Kalama ni kitu cha thamani. Sisi tunalinga, tuna elimu, tuna kalama. Tunatembea, tunalinga, tunatafuta kwa pande zote. Kapita ni yeye, kapita ni yeye. Sina elimu, nina kalama na mafuta. Nina mafuta. Sina elimu ya kibinadamu. Elimu niliyoibeba ni zaidi ya elimu zote duniani. Hakuna cha mwanasayansi. Mwanasayansi amekaa hapo anasema amina Zumaridi. Unafikiri hii ni gharama? Ukiona hao wanashangilia, mimi nimekula gharama. Au sio watu wangu? Gharama, mafuta yako humu. Mafuta yamo humu ndani. Sasa unawajenga tu mafuta hauna. Unafikiri utawezekana? Wewe wajengi hata tu humu, hata ukitokea tukapita kajabu tu. Watu wanaweza kushangilia. Sasa paka katoke. Kakitoka kakiwemo. Shangilia. Kajabu Kamepita. Sema amina Bwana mfalme Zuri. Chochea, chochea karama yako, chochea karama yako, chochea mama karama yako, chochea kijana karama yako, amechochea. Sema amina Bwana mfalme. Kila mtu ambaye kapewa kitu na Mungu, usipokitendea kazi jinsi Mungu anavyopenda, utadaiwa. Maana ndiyo tiketi yako hiyo ya kufikisha katika ufalme wa Mungu. Wewe chezee tu. Tumshikana wapi? Baba, maisha magumu. Unaniambia maisha mimi? Maisha mimi nimekupa kalamu, usiniambie maisha magumu. Wewe pambana na maisha magumu. Pambana kama ifanye kazi, utadaiwa na Mungu. Siku kifo huwezi kumwambia kule mbinguni maisha ni magumu. Unatupa jehanamu, toka hapa, mna cha maisha tuyajui mambo ya kukula sisi mbinguni. Mbinguni hamna kula wala kuvaa. Nenda huko katika jehanamu ya moto unatupwa. Nafikiri umefika mwambie Ibrahim, mimi shida kutafuta karama kwa sababu ya maisha magumu. Utamwambia Ibrahim hivyo? Mbinguni kuna maisha magumu. Utamwambia au mume wako alinizuia. Utamwambia mbinguni mume wako alinizuia. Kuna kuolewa kule. Kule kuna maisha magumu. Wanaleta maisha, pambana. Ukipewa karama pambana. Umepewa nguvu ya Mungu, lazima vita viwepo. Pambana. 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 Zungumzia maisha magumu, maisha magumu ya Yesaya ina roho. Roho iko kivyake na maisha magumu kivyake. Wewe pambana. Ombea karama yako, njoo ibadani, kula dongo la chuo, acha umbea, acha uzinzi, dunia isikutawale. Sema nini bwana mfalme? Dunia isikutawale. Dunia iwe asilimia hata 5 tu ndani yako au 10. 90 zote unampa Mungu. Wewe unafikiri kwamba kule duniani hatuwezi kuhubiri kwa Biblia? Si ndio swali? Hatuwezi kufundisha kwa tunaangalia Biblia. Biblia ya nini? Ila tu sisi. Sasa hivi tunafundisha kwa Biblia, sasa tuna wageni huko. Hawezi kutuelewa. Hatushiki Bible. Roho ndio atakayetema ndani ya mwanadamu. Roho tulishuhudia hapa. Watumishi wa Mungu waliosimama hapa walishika Biblia? Mwalimu Karukaga alikotema hapa alishika Biblia. Lakini angalia aliongea maneno ya Isheni. Nawaambiaga yamo. Wanawaambia yamo ndani yenu, msikii kama yamo, yamo ya Iseni yamo. Alifundisha mambo ya Iseni. Mariamu haya alifundisha mambo ya Iseni. Aliyapata wapi? Aliyapanga. Alipanga saa ngapi? Maji ilimshtukiza. Alipanga saa ngapi? Maji nilimwambia tu wewe njoo hapa. Aliyapanga saa ngapi? Roho alipotangulia tu akaruka ruka. Sema hivi mwanangu, tayari Roho akamimina, akamimina, akamimina tena kwa ujasiri bila hofu yoyote, kwa sababu ni Roho wa Mungu. Sema bwana amina Bwana mfalme Zumari. Sema amina tena Bwana mfalme Zumari. Usichezee mtaji. Kalama ni mtaji. Mimi ndo washangaa hata watu wanalalamikia sadaka. Sadaka hutakiwi kuilalamikia. Hiyo ndiyo inaenda kuweka makao mazuri, ndiyo nguvu. Hiyo ndiyo nguvu. Na ndio maana eneo la sadaka lina vita, kwa sababu lina majibu. Sadaka ni nguvu. Upasi kulalamika, maana unaweka ni sawa na kuweka pesa benki. Ukija kuanza kubarikiwa, unaanza kulipwa kwa sababu ulitoa jasho lako ukatoa sadaka kwa jasho. Kwa vibarua, hiyo ni jasho. Kwa vibarua, kwa biashara zako ndogo ndogo, kwa kuombaomba kwa watu, unatoa sadaka kwa jasho. Kwa jasho, hata mtu anakwenda shamba kabla hajavuna anatoa jasho. Jua kali hata kidogo, yuko analima. Anatoa nini pale? Anatoa nini pale? Ina maana anatumia nguvu mpaka jasho linamtoka. Kwa sababu ya ile nguvu anayotumia pale. Mpaka jasho linamtoka. Alafu baadaye anakaa kimvulini, anachukua mavuno anaanza kula. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu.
Hauna jasho tena. Hauna jasho tena. Maana ulipanda mbegu. Ulipanda mbegu. Sasa unaanza kuvuna. Sasa kama mbegu hutaki kuipanda, hutaki. Panda mbegu hutaki. Baba anawekea mafuta, mwaga, anakumiminia mafuta. Panda mbegu, nalalamika. Panda mbegu, nalalamika. Siku unakuja kusimama, huna hata utukufu, huna hata nguvu, huwezi hata kufundisha, huwezi, kwa sababu ndani yako sadaka haipo. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ainuliwe Mungu wa majeshi. Kila mmoja apalilie karama yake. Palilia. Haijalishi wewe ni nani. Hapo sasa mimi sijui na karama gani. Umemwona mke wa Yesu? Wewe unajua na karama gani sasa huyu? Umeona juzi hapa? Alivyoachilia mimi mpaka nilitoa chozi langu. Nilisema Mungu asante. Nilitoa machozi wakati namsikiza wewe anafundisha. Nilimwaga chozi. Mimi na karama gani? Hata mimi sijijui hata karama yangu ni ipi. Hata sijielewi. Wewe hujijui kitu na kila siku nakula hapa neno. Kwani kama ni unabii tu? Kama ni utume, rafiki ya mitume atakuja kusoma ramani hapa. Ramani zinaishia hapa. Mungu akijitukuza hakuna ramani. Hakuna ramani. Kila mtu anasimama kivyake kuhubiri, kufundisha, kubariki, kutabiri. Hawa hakuna ramani. Ainuliwe mfalme zaidi. Simamia karama yako. Mambo ya duniani yaweke ndani yako, yani 10% au 5, 95% umkabidhi Mungu, maana ndiko uendako kwenye uzima wa milele. Ndiko unakokwenda kwenye karama, kwenye baraka za milele. Sasa unabarikiwaje wewe wakati akili yako imefungwa na dunia? Imekamatwa na ulimwengu. Muda wote unawaziaga biashara tu, kama nilivyofunza Jumapili hapa. Roho na mwili vyote vinawazia kitu kimoja. Mungu akiangalia roho yako inawazia biashara. Biashara, mwili biashara na roho biashara. Hakuna nafasi yoyote ambayo Mungu umempa akae kwenye roho yako. Yaani hakuna nafasi kabisa ambayo Mungu anaweza akaipata kwa akaibahatisha kwako. Akiangalia Mungu roho yako imejaa biashara, madeni, familia yamejaa humu, yamejaa humu, mafamilia yamejaa, mizigo miziba karama yako, mabiashara yamejaa humu, mandoa yote ni mamwili, mandoa, watoto yamejaa humu, wote ni mwili. Kumbe ukitafakari ni kidogo, alafu nazama kwenye roho, kwenye karama yako, kwenye kazi ya Mungu. Watu kuanzia jana ndio wamejua kukaa rohoni bila kufundishwa. Juzi ndio wamekaa watu rohoni mno. Kila mama Sipola hata hajalala leo. Hajalala mpaka asubuhi, yuko rohoni. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI, apewe sifa mtawala. Hajalala. Watu ndio wamejua kukaa rohoni, wamejua sasa. Lakini mwanzo kukaa rohoni ndio waje, mbona unajua? Mtakutanishwa hivi hivi. Mtaacha, subiri niasikize maono ya mke wa Miki Jumapili hapa. Mtakutanishwa hivi hivi. Naangalia. Mtaachwa hivi hivi. Na niliwafundisha. Mtakutanishwa na mtaachwa. Maana dunia hii Mungu kaleta agano hili kwa habari ya ulimwengu. Sio wewe tu peke yako hapa. Ukomboe mjue Mungu aende mbinguni. Sio tu wewe uliyekaa hapa. Kaja kwa habari ya dunia. Dunia imtambue Mungu wa kweli. Na Mungu wa kweli kwa eneo hili peke yake kaa. Bugugu. Halafu wewe mwana wa mfalme unapewa vitu vya thamani ili mkashirikiane na baba yako mkaikunje dunia. Sasa wewe akili yote mshakawazia kwa familia, imewazia mume wangu lala nje, aache alale nje. Wewe tetea karama yako. Ipo siku atakuja kuinamia.
Siku atakujua wewe ni nani. Wewe tetea karama. Usiangalie mwanaume eti sasa mume wangu ananizuia, si analala nje, yaani mpaka na kama yako inakongwa na mume kalala nje. Yaani utajiri wako unakongwa na mume kalala nje. Baraka zako za baadaye zinakongwa na mwanaume aliyelala nje. Muda wote unatafakari tu mume wangu amelala nje, mume wangu amelala nje, mume wangu hanipendi, mume wangu achana naye. Wewe tetea karama. Karama ndio mtetezi wako. Karama ndiyo Mungu, ndiyo mume wako. Tetea karama. Karama ndiyo itakuweka mjini hapa. Sisi leo tumewekwa mjini kwa karama, kwa vitu ambavyo tumevibeba, na ndio watu tumewekwa mjini. Natembea naendesha gari lako kwa sababu ya kitu kilichopewa na Mungu. Au sio? Au sio? Twende. Aendelee mfalme Zumaridi. Wewe songa mbele. Tetea mtaji wako. Huo mtaji ukija kwanza kuvuna atakuja. Na akija hautamtamani tena. Nakwambia. Roho yako kabisa jikinai. Una baraka zako. Sasa nini? Anakuja kufanyaje kwako? Cha. Karama inakongwa. Mume wangu, ukiangalia mume mwenyewe ameenda upande. Hata taa inaeleweki. Mungu azidi kusaidia. Mume anakomba karama mume mwenyewe hata mume anaikomba karama yako. Eti anajigamba. Yeye ni mwanaume sasa anajigamba. Na wewe baba, mume wangu uko wapi saa hii? Hebu niache bana. Tunachungana sasa hivi. Ukimwangalia ni tunachungana. Hata afadhali hata usimsotea mume wangu ni anaiua mpaka karama yako. Yeah? Anaua mpaka karama yako. Yeah? Hafanani. Anakoma mpaka uwepo wa Mungu. Unashindwa kukaa rohoni, unashindwa kutafakari. Shetani anapata mlango, anakalia karama yako, kisa jamaa ambaye ameenda upande. Amen. Wewe tulia. Tulia.
Sumbua. Ameenda chini. Mrefu kwenda chini. Halafu anakusumbua. Anaua karama yako kila siku. Mume wangu. Jamani mume wangu. Wewe sema usiende kanisani wewe. Lakini tuna mkono leo wa ulinzi neno kuna tena. Sitaki za ulinzi neno la Mungu mimi. Kameenda chini. Handunje kaya nang'ang'anikia hapo. Andunje anameza karama. Andunje anaikoma karama yako andunje. Wengine wameenda upande. Atende marudi nyuma, atende marudi nyuma. Yeye anameza karama yako. Mungu. Sema mimi bwana mfalme. Hapa nakuwekea msimamo ili karama yako uisimamie, na kuwekea msingi ili uisamini karama yako. Karama ndiyo maarufu hapa duniani. Karama ndiyo imebeba baraka zote, imebeba heshima, kuheshimiwa na wanadamu, kuheshimiwa, kutukuzwa, kuinamiwa. Karama. Sema mimi bwana mfalme Zumaridi. Sibabaishwe bwana. Wewe unamsikiza mwanaume bwana? Mume wangu alilala nje baba, nyumbani nakuja kwenye maombi. Na ndio maana baba hukuniona. Nisaidie baba. Mume wangu alilala nje. Nipe picha ya mume wako niombee. Nimekuja nayo. Nayo baba, picha ya mume wangu nimekuja nayo iombee. Nipate huu na mimi kukuabudu. Akitoa picha, huyu ndio mume wako. Ndio huyo. Mtumishi. Huja na kufanya kanisani usihudhurie huyu. Hapa naona wako wawili. Ni huyo ni huyo huyo unayemuona huyo. Huyo ambaye ana chongo, huyo ana chongo. Ndio huyo. Wakati unapo ulipo una dhahabu umekalia, una madini umeakalia, una mafuta umeakalia, alafu andunje anakusumbua. Andunje anakusumbua wakati una mamlaka, una mafuta ya kuja kukimbilia na mataifa. Wewe ni tajiri, usijidharau. Wewe ni tajiri, wewe ni bilionea, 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 wewe ni bilionea. Usijidharau. Usijidharau. Amina watoto wangu. Usijidharau wewe. Wewe ni bilionea. Usijidharau. Unajidharau kwa sababu ya adui. Asante mwanangu. Andunje na mara. Wewe unafanya mchezo wewe. Mbona wanashuka hapa? Wewe unaleta mchezo wewe mpaka mamikeni anashuka. Wewe ni bilionea. Pokea hiyo taka, pokea hili neno. Wewe ni bilionea. Wewe ni bilionea. Wewe ni bilionea. Umembeba ambaye ni trilionea. Umembeba ambaye ni trilionea. Umembeba hiyo ndani yako. Jumatano niliwapa action. Ilikuwa ni action ili watu mshituke. Ili Mungu aketi ndani yenu, anenepe. Sema mimi na Bwana mfalme. Sema mimi na Bwana mfalme. Wewe ni nani? Umebeba nani? Trilionea. Umembeba trilionea. Wewe ni nani? Bilionea. Sasa unahangaishwa na andunje. Karama inakufa kwa ajili ya ndunje. Karama inakufa kwa nini? Unabeba hata mswaki wa pili anuka mdomo, karama inakufa. Ananuka magongo, anuka mapombe, inavuta sigara. Nikikuongelesha hivyo mke wangu, sigara tupu, linakula mamirungi, linavuta bangi, linaua karama yako. Karama yako inakufa kwa sababu ya mlevi, utadaiwa na Mungu. Nakwambia trilionea. Yule mfalme. Songa. Huyo atakuja kwako na kuambia atakuja kushuka. Huyo huyo Atasema mke wangu, kumbe nilikuwa nakuzuia bure, nilikuwa nakukosesha amani bure tu mke wangu. Wewe weka msingi. Sema haleluya. Weka msimamo. Karama yako ndiyo msaada wako. Mwanaume huyu anayemlilia leo anaweka kimada. Huyo huyo ambaye anaua na karama yako. Huyo huyo ambaye anaua karama yako ana kimada hata watatu, kawapangishia wote nyumba. Wengine kawajengea. Wewe huyo upo ni upangaji. Huyo huyo ambaye anaua karama yako ana mtu kule nje kapangishia wanawake hata watatu. Nyangomango anao mmoja, Igoma naye mmoja, Isenya naye mmoja. Wewe unakaa Igoma. Halafu huyo ndiye anaua karama yako. Anaikandamiza karama, anaifyeka. Huyo ambaye hakusamini. Wewe unamsamini mpaka na roho unampa. Unampa mwili mpaka na wewe unamwazia yeye muda wote. Mpaka na pia na mbingu. Roho mpaka mwili inamfunika mwanaume. Alafu yeye amekupa sehemu tu ya mwili wake. Alafu yeye ametapakaza masimbi huko. Wewe unaanza na familia watoto, yeye analisha kule familia. Alafu huyo ndiye anachukua karama yako. Huyo ndiye anamwazia mpaka anatafuna karama yako. Wekeni msimamo. Mwe wanaume mashujaa, wanawake mashujaa, wanawake wenye misimamo, wanawake mliojaa imani, mmejaa nguvu ya Mungu. Mpeni Zumaridi nafasi akae ndani yenu. Amen. Mpeni Zumaridi nafasi akae ndani yenu. Serusi dunia. Robo tatu yote Mungu. Hata Mungu akikuangalia anajidai, anakaa ndani yako, anakuongoza hata kufundisha hapa. Ni kuchagua mtumishi ndio ufundishe, hautetereki. Maana roho yumo. Haubabaiki. Maana roho yumo atakaye kuongoza, sio wewe. Utaongozwa na roho. Mtumishi wa Mungu njoo ukae hapa. Nitaweza. Wewe kwa nini usiweze? Aliyeweza kawezeshwa nani? Sina Zumaridi. Kaa hapo. Una mapungufu gani ndani yako wewe? Acha dhambi. Atukuze mfano. Acha nini? Dhambi. Kimbia. Vitu vinavyosumbua ubongo wako na ufahamu wako toa. Weka pembeni huko. Si tulitua. Tulisumbura kabla tujawa watumishi. Lakini tulipojua kweli, wewe nasonga mbele. Mnanisikia watumishi wa Baba? Songeni. Baba amesema nimewaletea utajiri. Kala unafikiri kama anakupa na dhamiri hivyo. Utajiri ni kile ulichokibeba ndani yako. Mungu alimwambia Ibrahimu, ninakwenda kukubariki wewe na uzao wako. Kitabu cha Mwanzo 17 kuendelea huko. Nimekuleta baraka. Ninakwenda kukubariki Ibrahimu, wewe na uzao wako wote. Nakwenda kuwabariki. Leo amesema nimeuleta utajiri kwenu. Nimewaletea fimbo. Beba fimbo. Hiyo fimbo ndio utajiri. Usiangushe fimbo. Mimi baba nawaambia, mnasema baba anasemaga tu lini sasa? Lini sasa? Lini sasa? Kwa Mungu huyu wa Zumaridi. Wewe tuangalie uliokuwa majogoo leo wako wapi? Jiamini. Huyo ndunja wako mweke pembeni. Mwambie wewe ni mwili, no wacheze Zumaridi. Mambo ya kimungu siyaingilie. Alala nje, mwambie lala kabisa. Wewe usionyeshe umeumia. Lala kabisa. Mimi na mume wangu Zumaridi yeye amekaa ndani ya roho. Wala ugusi roho yangu. Lala kabisa. Sema mimi na Bwana mfalme. Alala kwenye kochi, lala kabisa kwenye kochi na shuka mpelekee. Atakuja tu kitandani. Asikutikise roho yako. Akitikisa roho yako, shetani anapata mlango anapita. Anakamata kichoko ndani yako. Sasa hivi shetani yuko kwenye msako. Yuko kwenye msako. Anasaka vitu vya zamani. Anaisaka nguvu uliyopewa. Anasaka mamlaka ulionayo aitumie. Hasa wewe hii mwanaume akutikise au mtoto akitikise. Au nani akutikise? Usitikisike. Weka msimamo, Mungu atayamaliza yote. Aliyekaa ndani ya Zumaridi. Sema bila tunapokwenda kuomba, omba. Kunja. Shetani anayefuatilia karama zetu. Anayefuatilia sasa hivi tunaona sasa hivi watu wanashika maiki hapa. Nitaanza kufuatilia.
Lipumbavu lijinga hilo litaanza kuanza kufuatilia, kufuta, kuwavunja, kuwekea roho za kawaida, roho za ile ule moto uzime. Litaanza kuwafuatilia, kuwazimisha roho moto. Sasa kumuta hapa leo shetani. Piga. Sawa? Piga. Kwa jina la Zumaridi. Litaanza kuwafuatilia na kuwachungulia. Haliwezi kuwaacha kwamba lione nimefoka hapa. Nimehubiri kwa ujasiri. Tena yeye mwenyewe jana alishtuka kule kuzimu. Oh! Kumbe uzao wa kwanza, ndiyo maana anawatafuta uzao wa kwanza. Maana anaujua mziki wa uzao wa kwanza. Ndio maana mwana kafana kila leo anaujua mziki wa uzao wa kwanza. Sasa usikubali kurudi nyuma. Songa mbele. Una baba aliye makini zaidi ya umakini. Songa. Sasa hivi kila mtu atembea na ubiri. Tembea unahubiri tu ndani ya roho yako hubiri. Tembea unahubiri, tembea tafakari. Tembea unafundisha. Aliyefahamu. Aliyefahamu sasa hivi. Hubiri. Pamekucha. Tunataka tumuonyeshe Mungu tumefikia level gani. Au sio? Tumuonyeshe Simba kwamba baba nimefikia level hii hapa. Nimefikia level hapa Simba. Nimefikia level hii hapa Simba. Au sio mwanangu? Unaposhika mic hapa unamuonyesha level. Unamuonyesha level yako Mungu wa majeshi Alfa na Omega. Atakapoziona level zimekamilika, wanangu anaanza kufyatua. Anaanza kufyatua, twende msituni tukafyeke majani. Sema, usimdharau mwenzako aliyekaa naye hapo. Mheshimu. Mheshimu, awe mwembamba, awe mnene, awe nani, mheshimu. Kila aliyemwamini Zumaridi amebeba vitu. Kila aliyemwamini Baba Zumaridi amebeba vitu. Angalia sadaka tunazomwaga kanisa hili, wewe utakosa vitu? Angalia sadaka tunazomwaga, utakosa vitu wewe? Sasa Mungu anajaza vitu kwa ajili gani? Mungu anaweka mafuta kwako. Kwa kuna watu Jumapili wachomoa hata wasiwaambii. Tawachomoa hawa tu. Kanisa lazima mshuhudie vitu mlivyo navyo. Nitawanyofoa tatu siku ya Jumapili waliohubiri hapa juzi. Nitawanyofoa hapa. Hawa tukimaliza maombi ya ukombozi na wanyofoa watatu, ambia tuchukua maiki ili mjiangalie kwamba kumbe tuna mafuta. Kumbe tumejaa mafuta. Kumbe tuna nini? Tuna mafuta. Ndio siwaambii. Atukuze mfalme swali. Apewe sifa mtawala. Tunapokwenda kuomba, anza jitakase. Maliza jitakase, nitakwambia umetosha. Anza kutakasa, kuvunja wachawi. Piga kasogeza hapa, vunja. Unasogeza unavunja kama ukombozi, tunakumbuka. Vunja kabisa shetani ambaye, piga mageti yote yanayozuia utumishi wako. Piga mageti yote yanayotaka kubeba nguvu yako. Piga sasa, umebeba nguvu. Umebeba nguvu na nguvu imetenda maajabu nakwambia. Kuna moto umelipuka wapi huko? Neema wapi? Nzega. Kuna moto umelipuka Nzega. Kutaka kuunguza. Yaani jirani mtoto wa mfalme huyu hapa. Alafu ndiye go down liko hapo. Go down zile pamba zile nini? Likalipuka moto umeme. Lilipolipuka alikuja akasema, alisemaje?
Alisema Zumaridi, baba nisaidie, tutakaa wapi? Naomba moto urudi huko huko.
Alinyoosha mkono hivi. Nguvu hii ya Jumapili. Akanyoosha mkono. Baba naomba moto urudi huko huko. Uishie hapo hapo. Ni jirani hapa na hapa. Go down. Moto ungehamia kwa watu ukateketeza na jirani mmoja hatua tano ngapi kutoka kwa. Aliponyoosha mkono akatuma. Aliposema jina Zumaridi. Zumaridi! Baba nakuomba. Tutakaa wapi baba? Ikatoka nguvu kwenye mkono wake. Ikarudisha moto ndani. Ukarudi kumeshaanza kutoka. Moto karudi kwa mheshimiwa. Moto kaanza kuzungukia ndani ya godown. Ndani ya godown. Ndani ya godown. Mpaka ukateketeza godown nzima kutoka sehemu nyingine nje. Ndio nguvu uliyoibeba, alitoa mkono, nguvu ikatoka, ikaenda, ikarudisha moto. Utaamini sasa wewe kama una vitu vya zamani. Kwa unapoomba vunja mipango ya shetani. Wacha kuanga makafara yake anayoyapanga.
Akuletee mawazo ya ndoa, mawazo ya kazi, mawazo ya biashara, mawazo ya watoto, mawazo ya nini, ili anyofoe. Abaki pembeni akucheke. Akucheke. Usikubali. Maombi ya ukombozi haya tuwake moto mpaka mwisho. Tusipoe. Tuwake mpaka tunamaliza, tunakabidhi Mungu dhamana. Tuko hivi ndani ya roho zetu. Haya maombi ya ukombozi yanatusafishia njia tuendako. Yanasafisha njia tunakokwenda katika mataifa. Yanazidi kuziponda roho huko tuendako. Roho zinazidi kupondwa, zinazidi kushuka. Mungu akifikia hatua ya kukupeleka, unakuta roho zimeshasagwa siku nyingi. Unafika tu kupakua. Kupakua, ameshalainisha. Sasa usipokomaa kuomba hapo, nani akulainishie? Nani mimi nikulainishie? Lainisha. Lainisha. Omba. Apewe sifa mtawala. Tunapojitakasa kwa dakika 5 tawazuia, tutakuwa tunaongoza. Baadaye tunaingia kupiga wachawi. Piga makafara yao, piga mageti ya kuzuia. Piga mageti ya kuzuia nguvu ya Mungu ndani yako. Piga mipango yote ya shetani kuja kubeba nguvu yako. Piga adui aliyekuzunguka. Piga adui juu ya karama yako, juu ya utumishi wako, juu ya mtu wako la kiroho, juu ya uinjilisti wako, juu ya uchungaji wako. Piga adui. Sema amina. Maajali, mauti, manini. Hapo tunakuambia haya, ingia sasa, ombea nini dunia. Na kuongoza mimi mwenyewe unaingia kwanza ukiombea dunia. Baba, komboa dunia. Vunja makafara yote kufunga dunia. Vunja mipango ya shetani yote iliyofunga dunia. Fungua dunia Baba. Vunja jina la Yesu ndani ya fahamu za watu. Kokota jina hilo la shetani ndani ya fahamu za watu. Shetani siku hizi anatumia jina hilo. Fungua fahamu za dunia. Komboa dunia Baba. Fungua fahamu. Roho aliyoko ndani yako atakuongoza uombee dunia. Maana ndiko tunakoelekea kwenye dunia, mimi na wewe. Mimi na wewe tunaelekea duniani kwenda kuokoa, au sio baby? Baby wangu ana miaka 28. Alafu bibi yake ana miaka 22. Hapo ndo patamu. Kuna wengine naona watu miaka 24 huko, lakini wenyewe na miaka 30 na kitu, 24. Wao kimchezo. Sasa kama Mungu anawasimamisha hawakuzi. Itabidi acha tusimamishe. Tukiendelea kukua basi wakubali kuwa wazee. Wakubali kuwa wameshakuja, maana Mungu amekupa. Mashabi yakishuka kubali. Haleluya mfalme. Umenisikia bwana mfalme sema hivi? Baba umenisikia? Wazee wangu umenisikia wazee? Tuombe. Tuliombee taifa la Tanzania. Tuliombee taifa la Kenya. Watu wanauana kule. Tuombee dunia bara, mabara saba yote tuyakabidhi yamjue Mungu wa kweli. Kila utakapopelekwa mbele Mungu, kwenye maombi yako Zumaridi Baba, kila utakaponipeleka nikakubariki. Maombi yako haya, kila utakaponipeleka Baba nikapate kibali, nikakubalike, nikasikilizwe Baba, haijalishi, nikapokelewe. Mfalme unaombea, mwisho anakuja naanza sasa, Baba nijaze mafuta, nijaze, nijaze. Unaanza kuomba tena, Baba endelea kunijaza, sijatosha. Hata kama umenipa juzi bado sijatosha, bado mimi ni mtoto, sijaachishwa ziwa. Naomba unijaze Mwokozi, nijaze. Maana hapo kuna nguvu ya Mungu na kuna watu nitawatembelea kwenye maono siku ya leo. Omba katika utakuja niseme nawe siku ya leo. Omba katika roho, iombe karama yako. Nimekwambia toa wanaoenda upande, toa roho. Toa. Ukifikiria nyumbani na mume wanaume emono, akili fupi, yeye ni mfupi na akili zake fupi. Kwa hiyo emono mtoe. Tunaenda sasa, tunakwenda kuibeba nguvu ya Mungu kwa maombi. Haya maombi tunayoyaomba leo ndiyo mtaji wetu wa kesho. Mungu atakapokuja kutenda, tutakutana tuombe. Na tutakutana tuombe. Tutakutana tuombe. Tena maombi ya wengi yanatia joto. Tutakutana kuomba. Sasa changamka. Maombi ya wengi unajikuta wewe labda una giza kubwa, mwenzako na nuru, anakuambukiza ile nuru. Anakuambukiza ile nuru. Lakini ukiwa peke yako mpaka ukawe na nuru za ngapi?
Umeshaacha, umeshaingia kwenye neti. Baba nitakase, Baba nitakase. Nisafishe, nisafishe. Piga anga, piga anga, piga shetani. Piga. Unaacha, unaingia kwenye nini? Kwenye neti. Si hauna mwanga mpaka ukatakasike nini? Mpaka watu kupata roho, kuanza kupata mawasiliano ya roho. Ashuke roho, aanze kuongoza. Ni saa ngapi? Wajaga na kulala. Umejilamba mpaka mate yameisha na mdomoni. Umejilamba. Jamani, nimekosea wapi mimi jamani? Baba katika jina la Baba, Baba katika jina la Baba, Baba na ba ba. Mungu wangu, nimekosea wapi mimi jamani? Mbona sioni kama kuna dalili ya kupasua anga hapa jamani? Safisha anga kweli, safisha anga kweli. Jamani Mungu huyu. Safisha anga kweli. Safisha anga Baba, takasa anga Baba. Hakuna. Lakini hapa kama kuna wenzako na mwanga na kuambukiza ule mwanga mnaendelea. Say amen. Najua maombi ya leo yataenda vizuri sana kwa sababu watu sasa hivi roho ziko hivi sababu ya Jumatano. Najua hapa nisihangaike hata. Mtaomba mno leo hapa. Yaani leo nasema amen kuna tunataka kuomba. Kwa hata maombi ya madhabahuni kuna yaona tu yanateleza tu kwa sababu roho zimefunguka. Yanaenda ya kwanza kwa sababu roho zimefunguka. Umeelewa tu sababu? Tuende sasa tukaiombee dunia na taifa la Tanzania, tuombee taifa la Kenya, tuombee baba la saba, tuombee karama zetu. Okay? Haya, tuinuke. Twende kwenye maombi. Takasa haya, anza kuvunja. Unaanza kuvunja falme za giza, vikao vya wachawi, unaanza kupiga piga piga vikao vya wachawi, piga piga makafara yanayomwagwa kwa habari ya nguvu yako itafutwe, piga. Unavunja kabisa, unasogeza mbali takataka zote. Huu ukombozi unakuhusu. Usikie bali wewe tu kule kule. Ah, ukombozi wa dunia. Sasa wewe unaenda duniani. Ukombozi unakuhusu tena kwa kiwango cha ajabu. Naomba tuingie kuomba. Naomba saa niangalie saa ngapi sasa hivi. Leo tunamaliza saa 2:30, saa 1:30 saa. Saa 11:16 tunaingia kuimba. Nani anaimbisha huko? Haipo kuimbisha? Zumaridi tunakuja kwako, utufanye kama upendavyo. Zumaridi, tunakuja kwako, utufanye kama tufinyange. Utufinyange. Haleluya! Utufanye kama upendavyo, utuongoze, tuongoze Baba Masihi, tuongoze Mfalme Zumaridi, tuongoze Baba katika maombi yetu Baba, tuongoze, utufanye kama wewe upendavyo. Baba, utuongoze, utuongoze, tufanye kama upendavyo. Baba, tutangulie, tutangulie, utufanye kama Baba upendavyo, utuongoze Baba Zumaridi, Baba nakuja kwako, utufanye kama wewe Sehemu nzuri ya kukaa ambapo utaweza kuomba kwa uhuru.
Jina lako Zumaridi, mamlaka ya Bwana mfalme wa amani, Mungu uliyeziumba
Kajisafishe kabisa.
lako na kulitukuza
Toa giza ndani yako, toa, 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 toa. Toa giza ndani yako.
wako. Asante kwa ukuu wako, asante Baba kwa pendo lako takatifu mfalme, asante kwa neema ambayo umetukirimia watumishi wako Baba, hata kuweza kuwepo katikati ya madhabahu yako jioni ya leo mfalme wa amani, kwa habari ya kuleta hoja juu ya dunia mfalme.
Tunaanza safari sasa.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Baba, asante kwa muda huu na saa hii mfalme wa amani. Tazama Baba, tuko mbele zako watumishi wako Baba. Baba, tunaomba utusafishe wanao Baba, tutakase watoto wako Baba, katuoshe kwa damu yako.
Takasa Baba kanisa lako mfalme wa amani. Toa giza Baba ndani ya watoto wako mfalme Zumaridi. Toa giza Baba mfalme wa amani. Watakase Baba watoto wako Baba. Wasafishe Mungu wa Zumaridi. Kamata giza ndani yao. Bali toa giza ndani yao Baba. Watakase mfalme wa amani. Mungu aliyestanda mbingu na nchi. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho Baba. Takasa kanisa lako Baba. Takasa watoto wako Baba. Waoshe ndani ya roho zao. Waoshe Baba. Waoshe. Waoshe Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mamlaka ya Bwana Mungu aliyestanda mbingu na nchi. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho Baba.
Tusafishe Baba,
Watakase Baba. Waoshe Baba kanisa lako.
tuoshe kwa damu yako Baba, safishe Zumaridi,
Wasafishe wanao. Kwa jina lako mfalme wa amani.
takase roho zetu,
Mungu aliyestanda mbingu na nchi.
ondoa giza
Mungu aliyejaa uwezo na mamlaka na nguvu. Watakase kwa damu ya thamani. Wasafishe Mungu. Mungu wa Zumaridi, Mungu wa majeshi, Mungu wa mamlaka, Mungu aliyejaa neema na uweza, Mungu aliyejaa uwezo na mamlaka na nguvu, Mungu wa Zumaridi, safisha Baba kanisa lako lote, takasa kanisa, osha kanisa lako Baba.
tusamehe Baba
Kwa jina lako Mungu aliyejaa neema, mamlaka yako Baba, watembelee wanao, watembelee wanao, takasa roho zao Baba, takasa roho zao, takasa roho zao, takasa roho zao, takasa Baba, takasa roho zao.
tuliyotenda mbele zako, kunena kwa matendo yetu, kwa yetu Baba, tusamehe neema Bwana, katusamehe wanao, katusafishe, katuoshe yako giza ndani yetu, poromosha Baba, giza lote, giza lote, sambaza ndani yetu, sambaza giza lote, Zumaridi ya Bwana.
Toa kawaida ndani yao, toa Baba kawaida ndani yao, watakase Baba kwa damu ya thamani, waoshe Baba kwa jina la Mungu aliyestanda mbingu na nchi, kwa jina la Mungu azimaidi mamlaka ya Bwana, takasa anga lote, safisha anga, takasa anga Baba, takasa anga Baba, takasa anga Baba, takasa anga Baba, takasa anga, osha anga lote Baba, osha anga Baba, osha anga, osha anga, osha anga, osha anga, osha anga, osha, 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 Baba, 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 osha anga Baba,
Baba nakusihi Baba, nakusihi Baba, Baba jioni ya leo Baba tuguse wanao, Baba tuguse Baba, tusafishe kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, safisha Baba, takasa Baba, takasa anga, anga la roho Baba, kalisafishe takasa Baba, anga la roho Baba, safisha Baba, anga la maombi, takasa Baba, takasa anga, takasa anga la dunia nzima, safisha Baba, toa giza Baba, ndani ya anga lote, anga lote Baba, anga la dunia, kalisafishe, takase, takasa Baba, takasa Baba, takasa Baba, toa giza Baba, toa giza ndani ya anga lote, Zumaridi ya Bwana, Zumaridi ya Bwana, poromosha giza Baba, katikati ya anga lote Baba, anga la dunia nzima Baba, anga la Mwanza Baba, takasa Zumaridi, anga lote Baba, la Bugungu Baba, takasa anga la maombi, safisha anga la roho, takasa Baba, toa giza lote, poromosha Baba, Baba giza, fungua Baba, fungua giza, fungua giza, fungua giza, fungua Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sambaza Baba, poromosha Baba, fungua Zumaridi, mamlaka ya Bwana.
kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, kwa jina la Mungu aliyestanda mbingu na nchi, poromosha giza Baba, watoto wako Baba, poromosha giza ufalme zimeni mamlaka ya Bwana. Mungu aliyestanda mbingu na nchi, kamata ufalme wa giza Baba, kamata, safisha anga, safisha Baba, shosha roho maombi, shosha roho maombi, teremsha roho, shosha roho maombi Baba, teremsha roho maombi, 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 teremsha Baba, roho maombi, teremsha roho maombi, teremsha roho maombi kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana.
Bwana safisha Baba, takasa mfalme wa amani, safisha
Zingine Zumari Baba Makafara yote ya wanadamu, ya wanyama.
Wa majeshi. Bomoa manabii. Teketeza.
Ujue Baba watu wako bado yafungwa na wanadamu waliofungwa Baba, fahamu zao waliofungwa, fikira zao waliofungwa Baba Baba Badini Kanyaga maagano yako Baba, waliofungwa watu wako Baba, poromosha na matangazo watu tena kwa jina la Yesu. Mamlaka Bwana mwenye chini ya jua, Mungu wa mianga, Mungu wa majeshi, rejea Baba na wakuu wa nchi Baba, sema nao Baba, sema na mataifa, sema na watu, sema na wakubwa, sema na wadogo, waguse Baba, Mungu chini ya jua, Mungu wa manabii, Mungu wa majeshi, Baba tawala, leta watu Baba, kwa watu Baba, kwa mamlaka Baba, maradhi ya Bwana wakalipokee Baba, jina lako Baba, waokoe Baba, gusa Baba, watu wako Mfalme, maradhi ya Bwana, Mungu wa mianga, Mungu wa majeshi, wamejaa majeshi, sema na watu wako Baba, kwa watu wako waliofungwa Baba, na imani waliotena Baba, tawala Baba, yaliyofungwa wanadamu yatendeke kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, waguse watu wako Baba, wafungue juu ya malaika Baba, nyosha mkono wako Baba, juu ya mataifa, juu ya makabila, waguse watu, sema na watu wako Baba, wakujue Jehova, wakujue tumaini mamlaka Bwana, Mungu wa mianga, Mungu wa majeshi, tenda neema, okoa Baba, roho zako Baba, okoa Baba, watu wako Baba, vitengo vyote Baba, wazee wa kanisa, waimbaji, mitume wako, manabii Baba, wachungaji Baba, watoto, tuko mbele zako Baba, umepanga Baba karama Baba mbalimbali Baba, ndani ya roho zetu, ndani ya miili zetu, umetupa karama Baba, kila mmoja mmoja jinsi upendavyo, Mabaraka ya Bwana umetufanya Baba kuwa watu ya kwenda Baba, kuponya Baba, watu Baba waliofungwa na mateso na mamlaka Baba, uponyaji Baba, kibali Baba, tawala Baba juu ya utawala wako Baba, Baba Yesu Baba, panda nguvu na utakase, panda nguvu na uponyaji ndani yetu, Mabaraka ya Bwana, ndani yetu Baba, Mabaraka ya Bwana, tenda makubwa, tenda makuu katika uso wa dunia Baba, vikwazo vyote Baba, hauna achilia miili yetu Baba, rudisha mataifa Baba, hauna achilia Baba, miili yetu, rudisha mfalme, panda kibali, panda uponyaji, na uzidishe Baba, wema wako Baba, ya wali ndani ya watoto, ndani yetu, kajidhihirishe, tenda makubwa, Mabaraka ya Bwana, jina la Yesu ndani yetu Baba, tumaini mamlaka ya Bwana, tunakusihi Baba, tawala ndani yetu Baba, tawala kwa wazee wa kanisa Baba, sema ukiwataja wazee wa kanisa, tenda ishara na maajabu, tenda miujiza na maajabu, tenda miujiza, tenda matendo makuu, ukiwa ndani yetu Baba, uso wa kwanza Baba, ponya karama zetu Baba, inua karama zetu, tupandishe, tushike Baba, shika karama zetu Baba, panda wetu Baba, panda mamlaka ya ufalme Baba, ponya karama zetu Baba, leta uhai Baba, karama zetu, leta uhai Baba, komboa karama zetu, furaha karama zetu, maradhi ya Bwana, tunakuamini, tunakusihi Baba, karama zetu zikatende, zikaponye karama zetu Baba, zikatende. Mungu wa nabii, weka chako, weka chako, weka kibali, weka
Unafikiri wewe hii ni gharama? Ukiona unashangilia mimi nimekula gharama. Tena chukua mic mwenyekiti. Tufinya. Haleluya. Tufanye kama Hoja kwa jina la Mfalme Zumaridi, pandisha hoja, anza kuiombea dunia sasa.
Kwa jina lako Tumaini mamlaka Bwana.
Kwa jina la Mfalme Zumaridi, iombee dunia.
Kwa jina la Tumaini Mungu jina Baba nakusihi Tumaini.
Unasafisha njia ya kesho ya kwako.
Baba nakusihi Baba. Baba isafishe Baba dunia. Takasa dunia Baba.
Safisha, ombea dunia, iombee dunia, ombea dunia, ombea dunia, ombea dunia, iombee dunia.
Takasa Tumaini. Takasa dunia yote. Jina la Tumaini. Mamlaka Bwana. Safisha Baba. Baba dunia Baba. Kaiondole giza. Toa giza Baba. Katikati ya dunia. Toa giza. Katikati ya dunia. Tambaza giza. Kwa jina la Tumaini.
Kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana Baba, Bongore chande morezi tanda mbingu na nchi, kaiguse Baba dunia, zumaradi ya Bwana, takasa Baba dunia, toa giza Baba katika uso wa dunia, takasa Baba makabila yote Baba katika uso wa dunia, takasa Baba, takasa Baba mabara yote, mataifa yote Baba, yaoshe Baba kwa uwezo wako Baba, zumaradi ya Bwana, toa giza Baba juu ya uso wa dunia Baba, kaioshe Baba, kaitoe giza dunia yote Baba, toa giza Baba, kwa viambaza, kwa makafara yaliyoifunga Baba dunia yote, makafara Baba ya nchi mbalimbali, makafara ya viongozi yaliyofunga Baba dunia Baba, yaliyofunga mataifa, yaliyofunga wana mamlaka Bwana, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, mwanzo na mwisho.
Kwa giza. Tambaza Bwana.
Takasa Baba mataifa yote Baba, yaoshe Baba, zumaradi ya Bwana, Mungu wa mianga, toa giza Baba juu ya mataifa, juu ya mabara, toa giza Baba, Mungu wa manabii, Mungu wa majeshi, zumaradi ya Bwana, takasa Baba dunia nzima, takasa Baba watu wako wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, matajiri kwa masikini, toa giza Baba ndani yao, zumaradi ya Bwana, Mungu wa mianga, Mungu wa majeshi, reja neema dunia Baba, tunaikabidhi Baba mbele zako. Tazama Baba, wanalia, wanalia, wanaangamia kwa wanadamu, kwa mauaji, kwa njaa, fanya utendalo Baba. Tazama Baba dunia yako Baba, jinsi ulivyoiumba Baba, amewafunga wanadamu, wanalia Baba, hawana msaada Baba, umekuja wewe zumaradi ya Bwana, komboa Baba dunia yako Baba, komboa Baba, gusa dunia, gusa Baba mataifa yote Baba, yaguse kaondoe giza, toa Baba viambaza vyote Baba, juu ya mabara, juu ya nchi, juu ya mataifa, juu ya wanadamu, toa Baba makafara Baba yaliyotolewa, makafara ya mauaji, makafara ya njaa Baba yaliyomwagwa Baba na ufalme wa giza, kwa ajili Baba ya kuifunga dunia, kwa ajili Baba ya kuwatesa wanadamu. Zumaradi ya Bwana, toa viambaza, toa giza Baba juu ya mataifa, juu ya dunia, toa giza Baba kwa viambaza. Bwana mabwana, Bwana Baba, unaotesa dunia, wachawi, majini, makata, mayabona, toa Baba, toa Baba, toa Baba, Zumaridi ya Bwana, makafara Baba, yaliyofungwa kwa ajili ya sayari, kwa ajili ya anga, kwa ajili ya wanadamu, toa Baba, bomoa, sambaza Baba, Zumaridi ya Bwana, wewe ni Mungu uliyejaa neema, uliyejaa uweza, toa Baba, komboa Baba, kwa jina lako Zumaridi ya Bwana, sambaza Baba, mambo ya ukombozi ikaokoe Baba mataifa, ikaokoe wanadamu, kokota Baba nafsi zao, waokoe Baba watu wako wanalia Baba, mabara tazama Baba, Sudani Baba, wa Kenya wanalia Baba, wameinuka kwa kupigana, kwa kuona, ingilia kati Baba, taifa la Kenya waokoe Baba, weka amani, komboa Baba, taifa la Kenya Baba, angalie Kenya Baba, toa mzozo, toa mzozo katika Baba, taifa la Kenya, ingilia kati, toa vurugu Baba, waokoe Baba, toa vita Baba, toa mauaji, leta amani, komboa Baba, Kenya yote Baba, wakubwa kwa wadogo, Zumaridi ya Bwana, Simba, Sabira Msukuma Baba, tawala Kenya, komboa Baba, wakubwa kwa wadogo, watoto tawala Baba, tawala serikali ya Kenya, tawala viongozi wa Kenya Baba, toa vita Baba, toa vurugu Baba, leta amani Baba, kwa jina la Zumaridi, damu yako Bwana, Zumaridi, Simba, Kabila Msukuma Baba, tawala Baba, tazama Baba, Sudani Baba, okoa Baba, taifa la Sudani, okoa Baba, watu wanalia Baba, watu wanauana kama koko kwa ajili ya vita Baba, tawala, geuza mataifa Baba, komboa Baba, watu wakujue Baba, toa vita Baba, leta amani, agano la Baba, tawale juu ya mataifa Baba, okoa Baba, watu wako Baba, wanalia Baba, waguse Wasudani, waguse Baba, watu wa Jamaika, okoa Baba, watu wa Angola, okoa Baba, watu wa Ghana, wakujue Baba, wewe ni Mungu, Zumaridi ya Bwana, tembea Baba, tembea Baba, tawala Baba, tamba Baba, wote wa dunia, tawala Baba, Afrika ya Kusini, Afrika ya Mashariki, watu wakujue, komboa Baba, toa giza, tawala Baba, Afrika ya Magharibi, wakujue, komboa Baba, watu wako Baba, kutoka Baba, Magharibi Baba, wakujue Jehova, Zumaridi ya Bwana Baba, okoa Baba, watu wa Magharibi wakujue Baba, watu wa Kusini, watu wa Mashariki, watu wa Kaskazini, Baba waokoe, wakujue kwa wewe ni Mungu, Zumaridi ya Bwana Baba, watenge mbali na makafara, watenge mbali na laana Baba, watenge mbali na makafara Baba, ya jina la Yesu Baba, takasa Baba, damu zao, Zumaridi ya Bwana, watu wakujue, watembelee mataifa yote Baba, wakujue mataifa yote Baba, mataifa yote bara la Ulaya wakujue Baba, wakomboe, watenge mbali Baba na makafara Baba yaliyowafunga mataifa ya Ulaya Baba, bara la Ulaya, okoa Baba, watenge mbali Baba na makafara, watenge mbali na maagano, bara la Ulaya, bara la Ulaya, okoa Baba, Wakongo, Wajapani, Wachina, Waarabu, wakujue, tawala Baba, Zumaridi, Simba, Sabine Baba, Sukuma, tawala nchi zote, bara la Ulaya, tawala Baba, la Ulaya, la Asia, tawala India, Somalia.
Kuita Baba juu ya mataifa, wewe ni Mungu. Angalia Baba, mataifa kuna wanadamu wanaishi Baba, uliowaumba kwa mkono wako ulio hodari, uliowaumba Baba, watu wako wamekuja kwa wakati mwafaka kutoa Baba maombolezo kwa wanadamu na kupanda amani ndani yao. Kanda amani Baba, kanda ukombozi, achilia Baba, nguvu ya ukombozi, nguvu ya sadaka, kaitumie Baba.
Baba komboa dunia, safisha Baba, takasa nyumbani takasa Baba, takasa takasa toa giza
Okoa watu wako Baba, tubariki mamlaka Bwana, toa giza Baba katika uso wa dunia, toa giza Baba ndani ya fahamu za wanadamu Baba, waokoe Baba, wakujue Baba watu wako Baba, toa nguvu Baba iliyofunga Baba, toa kabisa Baba nguvu ambayo imewafunga Baba watu Baba, wakashindwa Baba kukuamini Baba, toa giza Baba, jina la Yesu, jina la Yesu ndani ya wanadamu, toa Baba, jina la Yesu ndani ya wanadamu, toa Baba, toa makafara Baba, ya jina la Yesu, pangua Baba ndani ya fahamu za wanadamu waliofungwa Baba, fahamu zao waliofungwa, fikra zao waliofungwa, mawazo yao, komboa Baba, komboa Zumaridi ya kumwaga damu kwa makafara ya waganga, kwa makafara ya ulevi, kwa makafara pangua Baba, wafungue watu wakujue, tawala Baba, maagano ya imani, maagano ya dini, toa Baba, maagano ya dini, kanyaga, toboa, sambaza Baba, tubariki ya Bwana Baba, maagano yote Baba yaliyofunga watu wako Baba, poromosha Baba, sambaza, pangwa, pangwa, pangwa kwa jina la Yesu.
zumaridi ya Bwana Baba juu ya uso wa dunia, takasa Baba fahamu za wa dunia, takasa Baba fahamu zao, toa giza la matambiko, giza la msalaba, toa Baba giza la jina Baba, ikatenda ikapita, toa giza hilo ndani ya Baba, toa giza kwa jina la Yesu. Baba tangaza Bwana tangaza mfalme, tangaza Bwana, tangaza Baba, watu wako Baba wanaaminishwa Baba, Miungu magano ya njaa, magano ya magano ya njaa, magano ya ushoga, magano ya ushoga, Baba Baba yatende Baba Baba ya ushoga, Baba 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 dunia, Baba wanadamu, watu wako kataa Fagwa vizuri, teketeza agano la ushoga, kamata la ushoga, teketeza
Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Mungu wa mianga, Mungu wa majeshi, rejea neema uweza, nguvu mamlaka, tubariki ya Bwana Baba, gusa watu wako Baba, wakujue watu wote, mataifa yote Baba, makabila yote Baba, kaseme na Baba kwa njia ya ushuhuda, kwa njia ya maombi, Baba, sema nao Baba, sema na mataifa, sema na watu, sema na wakubwa, sema na wadogo, waguse Baba, tawala Baba, nguvu ya kitambo, nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka, tunaiagiza, tunaiathirika.
kamata Bwana kamata kamata Baba, kamata magano, magano zumaridi ya tarehe 25 naituma Baba nguvu yako, naituma Baba, Baba nguvu yako, tarehe 25 ikasambazwa teketezwa
Mungu chini ya jua, Mungu wa manabii, Mungu wa majeshi, Baba tawala, gusa watu, gusa Baba watu wako, gusa nchi Baba, za Afrika Baba, waguse wanadamu Baba, agano lako Baba wakalipokee Baba, agano lako Baba, mataifa yote wakalisadiki jina lako Baba, jina lako Baba tunalitanguliza Baba katika uso wa dunia, jina lako Baba wakalipokee Baba, jina lako Baba, wakwe Baba, gusa Baba watu wako Mfalme, tubariki ya Bwana Mungu kwa jina la Yesu, Mungu wa mababa, Mungu wa majeshi, sema na watu wako Baba, na faida waliofungwa Baba,
Baba dunia, Baba dunia, Baba zingine zingine magano, zingine zumaridi ya Bwana kuzimu zote, tembea kuzimu zote Baba, kuzimu za dunia nzima, zumaridi ya Bwana, tembea Baba jioni ya leo, tembea vunja magano yote, magano yote, magano yote yaliyofunga Baba dunia, jenga Baba, Baba bomoa, Baba poa, Baba poa, Baba pepo ya faida Baba Baba
jina lako kwa ajili Baba Tupendavyo Zumaridi ya Bwana, umetufanya Baba kwa watumishi, kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa, kwa waonaji, kwa mitume, kwa walimu, kwa wainjilisti, kwa watabiri, kwa waponyaji.
Agano la mwisho tubariki ya Bwana. Baba tunakusihi Baba, tunakusihi tubariki ya Bwana. Mungu chini ya jua wewe uliyetupa Baba, kwa wainjilisti Baba, kwa wachungaji Baba, kwa mitume, kwa makuhani, kwa wafalme, tubariki ya Bwana, kwa mwendomo tunajua Baba tubariki ya Bwana, kwa makuhani, kwa waimbaji, kwa waombaji, tubariki ya Bwana.
Umetupa hiyo neema, tunajikabidhi Baba mbele zako Baba. Zumaridi ya Bwana, katushika wanao Baba, shika Baba kalama zetu Baba. Zumaridi ya Bwana, weka kibali Baba ndani ya kalama zetu Baba, weka Baba, weka mafuta, weka kibali, weka mafuta, jaza Baba, mafuta Baba, jaza mamlaka Baba, ndani ya vitengo vyote Baba, ndani ya wachungaji Baba, jaza Baba, jaza mamlaka, jaza uweza Baba, jaza milango Baba, ndani ya wachungaji, ndani ya walimu, jaza mamlaka, jaza uweza, jaza nguvu, panda mafuta Baba, kwa habari Baba ya kwenda Baba kuwaponya Baba watu Baba waliofungwa na mateso, panda mamlaka, panda uponyaji, panda kibali cha kupokelewa, cha kusikilizwa kila eneo tuingiapo tukapokee.
Baba umetuponya Baba, wewe ndani yetu Baba, tunakuomba Baba, Baba tujaze, tujaze Baba, tujaze Baba, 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 Baba hujaisikia Baba, hujaisikia Baba, Baba tunaomba Baba jioni ya leo tujaze Baba, tujaze mafuta Baba, tujaze mafuta ndani ya utumishi wetu Baba, ndani ya karama Baba, Baba ulizopanda Baba, Baba ndani yetu Baba, kwa habari Baba ya kwenda kuokoa Baba roho zako Baba, tunakuomba Baba jioni ya leo Baba tujaze, panda Baba, panda Baba, mafuta Baba, mafuta Baba, kwa manukato tujaze Baba, mafuta Baba ya uponyaji, mafuta Baba ya uponyaji, mafuta Baba
Waimbaji, wachungaji, manabii, mikono wako Baba, panda kibali Baba, panda kibali, panda mamlaka Baba ndani mwetu, katuguse Baba, katujaze Baba, Zumaridi ya Bwana, kanisa lako lote Baba, uso wa kwanza Mungu wa manabii, panda mafuta Baba ndani ya uso wa kanisa, ndani ya wanakwaya, ndani ya manabii, ndani ya mitume ya utabiri, panda nguvu ya uponyaji, kaa ndani yetu Zumaridi ya Bwana, kaa ndani yetu Baba, Zumaridi ya Bwana, tenda makubwa, tenda makuu katika uso wa dunia Baba, inua viwete Baba, Haruna yetumia miili yetu Baba, fundisha mataifa Baba, Haruna tumia Baba mili yetu Baba, katuguse, katujaze kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini juu, kaseme Baba, wakae kimya, walipokee injili yako, walipokee jina lako Baba, walisadiki Mungu wa manabii, Zumaridi ya Bwana, kaa ndani yetu, weka mamlaka, weka makao ndani yetu Baba, ndani ya walimu, ponya watu, okoa watu Baba, ukiwa ndani yetu, gusa watu, ukiwa ndani yetu, ndani ya wazee wa kanisa Baba, ndani ya manabii, ndani ya mitume, ndani ya wachungaji, ndani ya walimu, ndani
ya kutabiri Baba, tujaze tumaini ya Bwana Baba, tunakuomba Baba, tujaze mafuta Baba ya kutabiri Baba, tujaze mafuta tumaini ya Bwana ndani ya unabii wetu Baba, ndani ya unabii Baba, Baba uliotukirimia Baba, umetukirimia Baba, Baba unabii uzao wa kwanza Baba, mamlaka Baba, Baba nakuomba panda nguvu, panda nguvu tumaini ya Bwana ya uponyaji Baba, panda nguvu Baba, panda nguvu ya uponyaji Baba, tubariki, tunakusihi Baba, tunakusihi Baba, tujaze Baba, kwa namna ya ajabu ndani ya utumishi wetu, mamlaka Baba, Baba ulivyoweka Baba ndani yetu, ndani ya huduma Baba ulivyoweka ndani yetu Baba, tunakusihi tumaini ya Bwana, panda nguvu ya tumaini ya Bwana Mungu chini ya jua Baba, tunakusihi watu Baba wakanyage Baba, jina lako toa ndani yetu, jaza Baba, Baba nguvu, jaza Baba, Baba nguvu yako ya kanisa Baba, ya kanisa Baba, tubariki ya Bwana, tunakusihi Baba, tunakuomba katujaza Baba, katujaza nguvu, tujaze mafuta, tujaze mafuta, twende Baba, ukakiwa ndani yetu,
kwa jina la Zumaridi Baba, kaa ndani yetu Baba, Zumaridi mamlaka ya Bwana, tunakusihi Baba, tawala ndani yetu Baba, tawala wazee wa kanisa Baba, sema ukiwa ndani ya wazee wa kanisa, tenda ishara na maajabu, tenda miujiza Baba, ndani ya wazee wa kanisa Baba, ndani ya waimbaji, ndani ya mitume Baba, tawala Baba.
tenda maajabu, ukiwa ndani yetu kweli, ukiwa ndani yetu Baba, inua wagonjwa Baba, inua wagonjwa, Baba, Baba la maisha, katika vitanda Baba lala, tubariki Bwana, panda nguvu ya uponyaji ndani ya karama, panda nguvu ya uponyaji Baba.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News